Na sisi kama wanaazimio, ningependa kutangaza wazi leo, mimi ni gavana wa Kakamega kwa tiketi cha ODM. Mimi, I am a life member of ODM. Kwa hivyo I support 100% Raila Amolo Odinga. Katiba ukiangalia kipengele nambari 37 inatupatia ruhusa ya kufanya maandamano ya amani. That is provided for in the constitution. Baba Raila Amolo Odinga sisi tunamtambua kama the champion of devolution. Hivi sasa tunasherekea matunda ya ugatuzi kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Mambo ya maandamano, Baba had a very good idea provided for in the constitution, kufanya maandamano ya amani. It is provided for in the constitution. Lakini serikali imekuja na excessive force, wameleta mahuni. Uliona juzi wakaenda kwa shamba la rais ambaye alistaafu Uhuru Kenyatta kupora mali kule. Magaidi wakaenda kuharibu ofisi ya Raila Amolo Odinga kule Spectre International. Tumeona askari wiki iliyopita wakitumia nguvu and live bullets against the media. That was not what was envisaged kwa demonstration. So mimi kama gavana ambaye ni supporter mkubwa sana wa Raila Amolo Odinga, I support the agenda of Raila Amolo Odinga. The only caution ambayo naambia watu wetu, haswa serikali, let us not misuse the police. Polisi ndio wanafanya maandamano inakuwa ya ghasia, and what the police should do is to protect property. Walinde watu wakifanya maandamano ya amani, watu ambao wanavunja maduka na kupora mali ya watu. That is when the police must swing in action and not kupiga waheshimiwa kama Jael hapa viboko, and yet they are doing peaceful demonstration. Nashukuru sana Jael, yeye amesimama kidete kwa ODM kama nominated MCA na amesema maandamano itaendelea. Lakini jambo ambalo lina maana sana